Ama kweli dunia haina huruma. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 96, mkazi wa Arusha, kata ya Elerai, mtaa wa Azimio, amekuwa akihangaika miaka na miaka kuitafuta haki yake ya kumiliki mali za urithi alizoachiwa na baba yake mzazi Mzee Juma Lodaraki Molel. Mzee huyu anayejulikana kwa jina la Loshoki Lodaraki Molel anadai kuondolewa ndani ya nyumba ya urithi na mwenyekiti wa mtaa anayefahamika kwa jina la Nafarana, ambaye inasemekana alifunga nyumba hiyo kwa kufuli.
Mimi naitwa Loshoki Lodaraki Molel. Nilikuwa nimekabidhiwa hii niangalie hii mali ya watoto. Bahati yangu sijagusa. Bahati mzuri huyu dada ndio amewekwa aangalie. Sasa baada mbaya na yeye amefariki. Baada ya kufariki sasa nani atapokea hiyo? Sasa kidogo hawa mimi nalala hapa. Nikamwambia watoto, kazi yenu fuateni. Yaani mimi siwezi kutembea. Nikamwambia watoto fuateni. Baadaye nikaja kwa nakaa wapi hapa. Kukaa hapa sasa yeye hawa adui amekuja kunitoa kidogo, tukakuta shamba amefungwa. Ndani ya nyumba hii iko pesa 8,200,000 na nguo, shuka, bilangeti, panga, tochi iko tu. Kufika pahali ya kulala sina, tukwenda kaenda kulala kwa namna hii kwenye fumbi. Mpaka sasa kiroboto usiku silale, kwa sababu ya kiroboto. Nyumba hiyo hajafungwa, hiyo nyumba hajafungwa, iko wazi sababu mlango nyumba bado. Akawa sasa ndio iko mali hapo. Huyu mwenyekiti ndio amefunga pamoja na mtendaji. 2018 ndio nimetolewa hapa na huyu. Sasa ndio nikaenda kulala porini.
Wakati wa kufunga nyumba hii, wapo watu walioshuhudia tukio hilo, na mmoja wa mashuhuda hao ni mchungaji Amon Bimawa.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8, baada ya kuwa kesi iliyokuwa inaendelea ya kuhusu boma hili, nikawa nimepita hapa barabarani, nikamwona mwenyekiti na watu wengine wakiwa hapo kwenye mlango. Nikampigia simu Yohana, uko wewe uko kwenye hii boma? Akasema sipo. Nikamwambia kuna watu naona hapa wanahangaika hapa kwenye mlango. Basi Yohana akasema sipo, ikabidi afanye utaratibu wa kutuma watu kuja. Kwa hiyo mimi ndio tukio niliyoshuhudia na kumuuliza muhusika, kwa sababu simuoni muhusika, naona wageni. Na kwa sababu kesi ilikuwa kwa kama wamekabidhiwa boma, ilikuwa kusimamia kuangalia mali. Kwa hiyo walipaswa kuvunja wakiwa na ndugu wa hiyo boma. Sasa nikaona hakuna ndugu wa hiyo boma, nikaona nipigie ndugu wa hiyo boma waweze kueleza kitu ambacho kinatendeka au nimekiona kishuhudia kwa macho.
Kutokana na hali hii ya kufungiwa nyumba, mzee Loshoki Lodaraki Molel amekuwa akiishi katika nyumba ambayo haina mlango, dirisha na hata sakafu, hali inayoweza kufanya afya ya mzee huyu kupata madhara makubwa, kwani baridi imekuwa ni ya kwake kila siku, usiku na hata mchana. Inasemekana zipo nyaraka ambazo zilipotea katika nyumba hii ya urithi kabla ya kufungwa, kama anavyoeleza hapa mjukuu wa marehemu mzee Juma Lodaraki Molel, Bwana Yohana Loti, ambaye hasa ndiye anayesaidia kwa ukaribu mgogoro huu.
Labda nielezee kuhusu habari ya CD hii. Mwaka 2016 nakumbuka ya kwamba ni tarehe za mwanzoni wa Januari, maeneo ya mwezi wa Januari. Mama aliyekuwa anamwangalia mama huyu, alikuwa anamwangalia huyu bibi ambaye ni marehemu kwa sasa, alikuja kutoa taarifa hii kwenye familia kwamba kuna nyaraka zilipotea huku ndani. Na baada ya kutoa taarifa, boma kama boma ikatoa fursa ya kwamba watu tuende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Na tulikwenda kwa mwenyekiti wa mtaa kutoa taarifa ya kwamba tuna nyaraka zimepotea ndani ya nyumba hii. Na baada ya kufika kwa mwenyekiti wa mtaa tukasema ya kwamba tunahisi familia hii ya kwa Jafet Raia ndio wamebeba nyaraka hizi kwa sababu zilikuwa zinakaa juu ya kabati. Na baada ya kumweleza mwenyekiti hivyo, mwenyekiti akatupa akasema, ngoja niende nikakae nao niwaulize.
ya kwamba je, nyaraka hizi wanazo? Basi mwenyekiti akaniambia nenda uje kesho uje upokee marejesho kutoka katika familia ile. Sisi tukaja nyumbani, kesho yake tukaenda. Mwenyekiti akaleta marejesho aliyoyaleta katika familia ile. Akasema amekwenda kukaa na familia ile, na baada ya kufanya mazungumzo na wao wakasema ya kwamba ni kweli nyaraka hizo sisi tunazo, nyaraka nyingi ya boma hii tunayo, na sisi hatuna sababu ya kumng'ang'ania mtu ambaye si ndugu yetu wala hatuna ukoo naye, isipokuwa sisi tunachokiomba kwenye boma hii ya Mzee Lodaraki, tunaomba kuwa tuna eneo ambalo wanasema wao walinunua, lakini shangazi aliwapa eneo hilo baba yao ambalo liko kaskazini kwa eneo ambalo tunakwenda kuliangalia baada ya kutoka hapa. Akasema tunaomba boma isitunyang'anye eneo hilo husika. Na mimi alivyo, hiyo ni taarifa ambayo mzee alileta kutoka katika boma hii ya kwamba wamekubali ya kwamba nyaraka wanazo, wamekubali ya kwamba hawana kitu chochote wanachotudai, wamekubali ya kwamba wako tayari kurudisha. Lakini kitendo kilichofanyika baada ya mazungumzo hayo, mwenyekiti akatupangia tarehe ya sisi kwenda kukutana na mwenyekiti na Varana. Ile siku tunakwenda pale kwenda kukutana naye, tumefika pale, mwenyekiti anasema mabadiliko yametokea, hii familia imesema haiko tayari tena kutoa makabrasha hayo, kutoa mikataba hiyo ya boma, twende tukadai haki mahakamani. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kimetokea, mwenyekiti akasema kuanzia sasa kesi ziende mahakamani. Nikamuuliza, kwa nini kama hawa watu walichukua nyaraka hizi kwa uzuri, inakuwaje leo tukafuatilia mahakamani? Basi tukaachana na mwenyekiti pale, mimi nikawa nimemrekodi mazungumzo aliyoyaleta kutoka katika familia ile ya kwamba hawana chochote wanachotudai. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa mwenyekiti wa mtaa ambaye aliyefunga nyumba hii. Amefunga nyumba hii, akavunja kitasa, akabadilisha kitasa, na kama tunavyoona mlango uko wazi, kufuli hii yeye ndiye ameweka. Kwa hiyo nyumba hii kwa sasa iko chini ya mwenyekiti, yeye ndio kavunja. Na ndani kuna pesa, ndani kuna vitu, ndani kuna nguo za wazee hawa, ndani kuna kila kitu ambacho kilichokuwa kinahusu familia hii. Na sasa hivi familia hii inateseka, haina mahali pa kulala. Na marehemu alikuwa anaitwa Zuhura Juma Mole, ambaye ndio dada wa hawa wazee unayewaona hapa. Sisi huyo mimi namuita ni shangazi, kwa hiyo ni shangazi yangu. Kwa hiyo tatizo hili linaonekana ya kwamba ni mwenyekiti ndiye anayeendesha shauri hili akishirikiana na watendaji wa kata, kwa sababu haiwezekani mwenyekiti anakuja kufunga nyumba wakati ndugu wa marehemu hawapo. Anasema ni msimamizi wa mirathi. Huyo msimamizi wa mirathi mali hii ni yake? Maana kazi ya msimamizi wa mirathi ni kukusanya mali za marehemu na kuhakikisha ya kwamba anafanya ushirika na ndugu. Sasa yeye mwenyekiti huyu mtu ambaye anasemekana ni msimamizi wa mirathi alikwenda kufanya kikao na nani? Alifanya kikao na ndugu? Hapana, mwenyekiti ndiye amekuja. Kwa hiyo mwenyekiti ndiye anaonekana anaendesha shauri hili mahakamani akishirikiana na mtendaji wa kata. Hii nani ni barua iliyotoka kata. Anasema Halmashauri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mtaa, Halmashauri ya Jiji la Arusha mjini, afisa mtendaji wa kata, kata ya Sakina, SLP hiyo 3013 Arusha, tarehe 7 mwezi wa 3 2019, stroke namba hiyo. Ndugu Mwasiti Alifa, huyu ndio mpangaji anayekaa pale. Unaona, anasema yahusu wito wa ofisi ya kata, muda uliotajwa hapo juu unatakiwa kufika katika ofisi ya kata ya Sakina iliyopo mtaa wa Ormatejo B Mshengeli, karibu na kanisa la Katoliki siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 3 2019 asubuhi saa 2:30 asubuhi. Hivyo kwa mujibu wa barua hii unaombwa kufika na shilingi 150,000 Na sababu ya wito huu ni kushindwa kulipa kodi ya pango. Na hivyo kwa barua hii unaagizwa kufika bila kukosa, kwani kuto kufika kwako, kuto kuheshimu wito huu bila kutoa sababu ni kosa la kisheria. Hivyo hatua za kisheria nyinginezo zitachukuliwa dhidi yako. Saini yake na muhuri wa ofisi ya mtendaji wa kata. Huu ni usia wa mzee huyu aliyeandikiwa na baba yake Mzee Juma Loti, Mzee Juma Lodaraki Moleli. Ndio usia huu. Yeye ndiye alikuwa anaangalia mali hizi, na mwisho wa mali hii inakuwa ni ya wajukuu ambayo ndio sisi sasa. Huu ndio usia uliopo, kwa sababu marehemu hakuacha usia wowote. Kwa hiyo usia ulioko ni huu. Huu usia ulitolewa na Mzee Juma Lodaraki Moleli ambaye ni babu yetu anayewazaa wazee hawa.
Siku nyingi.
Mwaka 1965 ndio imeandikwa usia huu.
Pamoja na hayo yote, lipo eneo lililowekwa mashine ya kufyatulia tofali katika uwanja wa familia hii ya mrithi Loshoki Lodaraki Molel.
Eneo ambalo lenye mgogoro ni kama unavyoona mashine ambalo mwaka 2016 tarehe 8 mwezi wa saba 2016, eneo hili lilikuwa na mgogoro na mtendaji wa wakati huo alikuwa anaitwa Mbalale. Sasa mtendaji yule alisimamisha eneo hili lisiendelee kwa sababu shauri hili lilikwenda mpaka kwake, na baada ya kufika kwake mtendaji huyu Mbalale aliendesha shauri hii kwa muda wa mwezi mzima, na baada ya kuendesha kwa muda wa mwezi mzima akashindwa kutoa mwafaka wa eneo hili husika. Na baada ya kushindwa kutoa mwafaka wa eneo hili, alikuja kwa shangazi kumhoji wakati wa uhai wake, na alivyokuja na bodi yake ile bodi ya ofisi, alihojiwa shangazi, na kwa bahati nzuri siku hiyo mama aliyekuwa anamwangalia mama huyu alikuwepo. Sasa baada ya kumhoji yule mama, yule mama alimwambia eneo hili sijauza wala sikumpa mtu, eneo hili lenye mita 22 kwa 16. Basi mama huyu aliandika, kuna huo mkataba sasa. Huo mkataba baada ya yeye kushindwa kuwasaidia watu wake, alikuwa amewategemea kuwasaidia, mama yule alitoa mkataba ule kwa mwenyekiti wa baraza la kata, akampelekea ule mkataba, akamwambia, ninakuomba mheshimiwa mwenyekiti wa baraza, chukua mkataba huu uwasaidie watu hawa, nenda katengeneze mkutasari huu, mkutasari wapate kitu cha kushika waende mahakamani. Basi mkataba ule ukapelekwa kwa mwenyekiti wa baraza. Mwenyekiti wa baraza akachukua mkataba ule akasema, kama huyu mama alijua shauri hili ni la baraza la kata, imekuwa kwaje yeye kama yeye mtendaji akakwenda kufanya ushauri, kusimamia ushauri ambao haumuhusu? Mwenyekiti akasema huyu mama anataka kunifunga mimi. Kwa hiyo alichukua mkataba ule akatupa, na siku anatupa ilikuwa ni usiku. Alikuwepo Kimaro, akawepo John Kazimoto Laiza na mimi mwenyewe. Siku ananikabidhi mkataba huo ambao ulipenyezwa kwa siri baada ya mtendaji kushindwa. Kwa hiyo mkataba huo ukawa umekamatwa na ndio kama unavyouona. Kwa hiyo eneo hili kwa namna nyingine tunakuja kukuta ya kwamba kesi hii tunaipambana nayo, tunapambana na watendaji wa kata, wala hatugombani na watu hawa, kwa sababu nimekwenda juzi nikamuuliza mtendaji, eneo hili lilisimamishwa na sasa kuna mashine. Akasema sitambui. Nikamuuliza hutambui ya kwamba hapo kuna mashine? Akasema sijui. Nikamwambia je, eneo lile halina mwenyekiti? Akasema linayo. Sasa kama linayo wenye viti na mabalozi, inakuwaje usitambue mashine iliyoko pale? Na kama unasema hutambui, ina maana mashine hii inafanya kazi kwa hasara, hailipii serikali kodi. Au kwa namna nyingine inaonekana ya kwamba mashine hii ni ya kwako, kwa sababu unasema huijui.
Nikamuuliza swali lingine, kwa nini nyumba ikichimbwa tu mara moja msingi umeshafika pale unasema mambo ya mipango miji? Inakuwaje usijue kiwanda iko kwenye kata yako? Labda nisemee kuhusu habari ya makaburi haya. Kaburi hili ni la babu yetu Mzee Juma Mohamed Lodaraki Molel ambaye alifariki tarehe 3 mwezi wa 7 2000 mwezi wa 7 mwaka 1973. Huyu ndio babu. Huyu ni bibi yetu huyu amefariki mwaka 87. Na huyu hapa ni shangazi yetu ambaye ndio aliyekuwa mwenye nyumba hii ambayo unaona kwa sasa imefungwa. Unaona huyu ni shangazi.
Zipo jitihada mbalimbali za kuweza kurudisha mali hizi za urithi katika familia hii, ikiwemo kwenda katika ofisi za serikali ili wapate haki yao.
Mahakama iliamua juu ya kwamba familia tuliambiwa ya kwamba twende tukateue msimamizi, twende tukafanye uteuzi wa kuteua wasimamizi wa mirathi. Na sisi kama ndugu tulikuja tukakaa tarehe 29 tukateua wasimamizi wa mirathi kwa mujibu wa nakala ya hukumu ya mahakama ya wilaya. Unaona bwana. Kwa hiyo tulifanya uteuzi, na baada ya kufanya uteuzi tulikwenda mahakama ya mwanzo tukanyimwa kufungua faili. Tukaambiwa ya kwamba ni lazima tuwe na ile faili ya ambayo inayoongoza kesi hii. Tukawaambia kwamba jamani, hapa tumeambiwa ya kwamba hii ni freshi kwa sababu tumeshakaa kama ndugu, tumeteua msimamizi wa mirathi. Sasa lile faili kule halina kazi, hata kama ina kesi nyingine, lakini ifunguliwe kesi nyingine, lakini sisi tunafungua jipya. Mfauzi akakataa na makamu wake akanikatalia. Kwa hiyo tulishindwa kuteua msimamizi wa mirathi kwa sababu mahakama imekataa kutupokea. Ameshapendekezwa na boma yeye kuwa msimamizi wa mirathi ya familia hii. Ilikuwa inatakiwa tu apelekwe aende akafungue shauri hili la kuomba usimamizi ateuliwe na mahakama, lakini mahakama imetunyima kwa sababu imesema ya kwamba haiwezekani kafunguliwa faili mbili mpaka lile tutakapokwenda kurudisha. Tarehe 10 nimekwenda mahakama ya wilaya, na baada ya kwenda mahakama ya wilaya nikakuta faili limechukuliwa saa 7 limepelekwa mahakama kuu, limekwenda kufichwa kwenye makaratasi ya zamani.
Nice Media ilipata nafasi ya kuzungumza na Manase Joseph anayelalamikiwa kutaka urithi.
Swala la mirathi kwa sasa hivi liko mahakamani na sioni kama kuna busara yoyote kuzungumza jambo ambalo liko ndani ya mahakama. Ni principle tu, it's a legal principle kwamba siwezi kuzungumza swala ambalo liko ndani ya mahakama na hakuna mtu anaweza kujadili swala ambalo liko ndani ya mahakama. Basi ndio tuishie tu hapo kwamba kama naona kuna swala lingine lolote, nadhani kuna njia sahihi ya kufuatilia. Kesi na utawala wa sheria na nini na mahakama na kwa hiyo sio mbaya.
Vile vile Nice Media iliweza kuzungumza na mwenyekiti wa Sakina kwa njia ya simu anayefahamika kwa jina la Nafarana, ambaye hasa inasemekana ndiye aliyefunga nyumba aliyokuwemo mzee Loshoki Lodaraki Molel.
Hiyo kitu bana, nikueleze bana. Hiyo kitu sio ya kuongea, sitaki ya kuongea kwenye simu. Mtu aje mwenyewe aje aniambie ni tatizo gani.
Aidha, ipo DVD iliyomrekodi mwenyekiti Nafarana ofisini kwake kuhusu mgogoro huu wa mirathi.
Sasa unajua mheshimiwa mwenyekiti,
Nini wao wana uzito gani yoyote wao ambao
hawana uzito wowote, hawana uzito wowote kwa sababu ni kurukaruka tu.
wote ambao wanaweza wakaleta, kama sio kutaka tu kutesa watu.
Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti Nafarana, mimi naona tu ya kwamba mwisho wa siku huyu mtoto Manase huyu, hii kesi itarudi tu hapa. Itarudi tu hapa kwa sababu huu ni uongo.
Yaani uongo
Wewe ndio unao huu ukweli wa boma hili kuhusu habari ya hawa hizi.
hivi hawa wao sasa, baada ya kufikaga kule wanacholalamika ni nini?
Ni uongo tu.
Wao wanasema mali ni yao.
Wanasema wote tumeandikiwa usia, na sijui hedi.
Nani amewaandikia? Wao ni familia ya Lodaraki. Katika utaratibu yoyote ya kitu chochote kile, kawaida hata kama ni familia, Waga
Ndio. Ndio.
Tunaenda wote.
inakaa na inakuaga na mikutasari yao.
Eh. Ndio.
Yaani kwa mfano ya familia.
Ndio.
Nasikia bana? Naje sisi tunakwenda na mama. Kwa mfano, hii sasa hii hapa ni utaratibu wa kikao cha familia ya kumchagua msimamizi wa mirathi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Azimio kwa wakati huo na sasa ni mwenyekiti wa mtaa wa Shamsi jijini Arusha, Bwana John Kazimoto Laiza anasema
Ndio, kwa historia tu najua kwamba hiyo boma ni ya Lwadaraki Mollel. Ni kwamba tu kuna watu walikuja kuingilia kati pale wakisema kwamba yani walikuwa wanamsaidia huyo bibi aliyekuwa anashikilia haya mashamba ya Lwadaraki, ambaye naye ni familia ya Lwadaraki huyo mama. Sasa wale watu wakawa wakajiingiza tu, hawana nasaba naye kabisa ya aina yoyote, lakini basi wakajiingiza wakasema walikuwa wanamsaidia sijui nini. Basi wanadai sasa, wanasema kwamba na wao wana kitu wa kupata na wao pale, wakati sio sahihi kwa mila na desturi za Kiafrika. Mtu ana wenyewe, alafu uje useme hata sisi tuna haki ya kupata mali wakati hauna undugu nao. Yani kama vile wewe huu unamsalimia mtu basi waje waseme baadaye hao ametupa, wakati hakuna hata maandishi yoyote, hakuna mtu yoyote aliyopo, wakati wakipewa hakuna. Sasa utasema tu ametupa, na wakati hiyo boma ina wenyewe.
hata hivyo, familia hii imeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mahakama kusaidia kesi hii ili haki itendeke.
Nilikuwa nakuja kulilia pale ambao nalala kwenye fundi, nyumba yangu menyimwa. Tena kitu ambao naomba sana kwa baba yetu, yani ni baba yetu, hiyo kitu ambao naomba sana atusaidie. Yani tumechoka, watu wamechoka kuhangaika kila siku. Sasa ikienda kesho safari, kesho safari, miaka 4 kesi namna yetu. Ndio kitu ambao tunaomba ni hiyo, atusaidie sana, tunaomba.
Kwa hiyo tunaiomba serikali, namwomba Mheshimiwa Rais atusaidie swala hili, kwa sababu sasa linaonekana linatuelemea, kwa sababu tumekuwa tunatumia mamilioni mingi ya kutafuta haki yetu, wakati mali ni yetu, inatutesa, inarudi kututesa wenyewe. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Mheshimiwa Rais tunaomba atusaidie. Hiyo ndio sisi kauli yetu kwa mheshimiwa, aweze kutusaidia swala hili endapo atapata swala ili swala atakapokwenda kukutana nalo, tunaomba atusaidie. Maana kwa sasa hivi kesi ilitoka mahakama ya wilaya, hukumu imetoka mahakama ya wilaya na nakala ya hukumu hii hapo. Tumeshinda kesi, lakini inaonekana washawishi. Baada ya tarehe 10 nilikwenda kwa mtendaji huyu wa kata, nikamwambia nenda kafungue nyumba, akaniambia hapana, mimi siwezi kwenda kufungua nyumba. Nikaenda kwa mwenyekiti Navarana, Navarana akaniambia hawezi kuja kufungua nyumba. Kwa hiyo inaonekana shauri hili linaendeshwa na mwenyekiti wa mtaa na watendaji wa kata, ndio wanayetafuta namna ya kutunyang'anya mali hizi kwa kupitia watu hawa waende wakalie upande wa pili. Kwa hiyo tunaiomba serikali husika itusaidie, saidie familia hii inadhulumiwa.
Hii ni Nice Media. Usisahau kusubscribe channel yetu Nice Media Work TZ, kulike, kushare na kucomment.